Is supported well in the policy, and we have to recommend to commend the government for that.
Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK limeitaka serikali kuwapa matumaini Wakenya kupitia mswada wa fedha wa mwaka 2024 na si kuwafanya Wakenya kukata tamaa. Uongozi wa eneo la Nyanza pia linalitaka bunge la kitaifa kuchukua kwa uzito maoni yaliyotolewa na Wakenya kabla ya kupigia kura mswada huo. Kuhusu mchakato wa kubuniwa upya kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, uongozi huo umemtaka Rais William Ruto na maspika wa mabunge yote mawili kuweka kando siasa ili kurahisisha uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC.
Our position remains that the finance bill should be one that inspires hope, not one that brings frustration and despair by increasing taxes. To safeguard the future of Kenya, we call upon His Excellency the President, William Ruto, and all concerned stakeholders to set politics aside and facilitate completion of the appointment of the commissioners. On their part, we call upon the speakers of National Assembly and the Senate to fast-track the processing of the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2024.
Kamishna wa ukanda wa Bonde la Ufa Abdi Hassan amepea